Si kila mwenye makucha ni simba, huenda ni mbwa mwitu aliyevalia ngozi ya kondoo, na utamdhania kuwa mwana kondoo, ila ni hayawani mla watu. Huo ndio ukweli ambao Nipashe imedhihirisha mara hii katika sekta ya uchukuzi, siku moja baada ya sheria mpya za trafiki kutekelezwa. Baadhi ya wanaopaswa kuzitekeleza na kuzilinda wanazivunja hadharani. Sikiliza na kutazama haya. Mji ni wa Kitale, madereva wanalia, kilio chao kikiwa jinsi maafisa kadhaa wa trafiki katika barabara hiyo ya kuelekea Kapenguria wamewageuza na kuwa chambo cha kuchuma fedha kila siku. Tunakutana na dereva huyu, yuko tayari kuanza safari ya kuelekea Kapenguria, lakini sharti afanye tendo hili, si hiari, ila kulazimishwa na maafisa wa trafiki, la sivyo atakamatwa hata ikiwa hana makosa. Hukunja shilingi 100 kwa kila awamu ya safari na kuiweka karibu na taa la gari lake. Si hifadhi ya siku ya leo, ila ni hongo kwa maafisa wa polisi. Na afikapo walipo hawa maafisa wa trafiki, wao hujifanya kukagua gari ila kutoa pesa zilizowekwa pasi na kujali kama amevunja sheria za trafiki.
Lakini hata wakati hapo nyuma gari zimekuwa zikiwa sawa zikibeba capacity, wanakuambia traffic wenyewe wanakuambia wataki kujua hiyo. Beba excess kama wengine na ulete 100. Ukikosa kutoa wanakuframe na makosa. Ukipelekwa ndani wanakupiga fine.
Ajabu, wanaopaswa kulinda sheria wanazipuuza. Ona gari hili limebeba kupindukia, lakini lifikapo karibu na afisa huyo wa trafiki, haja yake si kumkamata kwa kuvunja sheria, maadamu apewe hongo, usalama wa abiria si hoja kwake.
Lakini Kitale every trip tunatoa 100 100 100 100. Alafu anajifanya tu anazunguka gari anaangalia, na kumbe hata magari mingi unajua hazina insurance. Kondakta wengi hawana ma uniform. Sasa wanapeana tu hiyo pesa ndio ifunike hiyo makosa.
Fanya hesabu, shilingi 100 kwa magari 100 mara tatu kwa siku, hizo ni 30,000. Si hoja kama gari lako lina makosa, bora una 100, hiyo ndiyo ada ya kuvunja sheria.
One of the traffics ya kwamba yeye ametoka all the way from Central kukuja Rift Valley kutafuta pesa. Sasa yeye hataka kujua hata kama gari iko sawa ama iko sawa. Yeye haja yake ni pesa na aende.
Si dereva huyu tu, ila wote wenye magari, hata bodaboda, madereva wakiwa wamelipa ada hiyo, basi kuvunja sheria barabarani inakuwa ni kawaida. Si kubeba kupita kiasi, si kutojali hali ya gari na kadhalika. Je, iwapo ajali itokee, nani alaumiwe?
Na ukipiga ripoti huko wataambie ni mtu fulani amepiga ripoti. Sasa wewe ndio utakulemea kwa barabara, si magari mengine, wewe ndio utalemewa.
Ni kweli si maafisa wote huchukua hongo, lakini iwapo hii ndio hali, basi ni aibu kuwa wao huchangia pakubwa kwa kuvunja sheria. Ama kweli si kila mwenye makucha ni simba, lakini kumbuka, chui kuficha kucha hakumfanyi paka. Job Mwaura, Citizen Nipashe.